Mfalme wa utukufu, Baba yetu, tunakushukuru sana kwa sababu ya wakati huu tena Bwana, katika alfajiri ya leo, ikiwa ni siku ya Alhamisi ya Bwana, siku ya tarehe 12, tunakushukuru sana Bwana kwa sababu ya neema yako Mungu mtakatifu umeendelea kuwa pamoja nasi. Jina lako ni kubwa mno na limetukuka sana. Wewe peke yako unastahili sifa, utukufu, heshima na adhama. Mbingu na nchi Bwana zimejaa utukufu wako, mfalme wa amani na wewe ndiwe mtawala wa kila kitu, mfalme wa utukufu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neema yako Bwana wangu. Ninakushukuru kwa sababu uko pamoja nasi tena Bwana katika alfajiri hii ya leo. Ninaomba ya Baba uwe pamoja nasi tena Bwana zaidi na zaidi, na kuomba Bwana ukaendelee kusema nasi kwa utukufu wako mfalme. E Bwana wangu na Baba yangu, tunaomba kuisikia sauti yako tena this morning katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba yetu, naomba tafadhali ukaseme nasi ili ukazidi kutukuzwa, e Mungu mwenye mamlaka, katika jina la ajabu sana, jina takatifu lenye nguvu, uweza na mamlaka la Yesu Kristo Bwana, mwamba, Mwokozi na nguvu zetu. Tunakuomba e Bwana ukawe pamoja nasi. Ni wewe uliyekufa msalabani kwa ajili yetu, ni wewe uliyeteswa kwa ajili yetu e Bwana. Naomba zungumza nasi tena e Bwana, ukaendelee kututengeneza vile upendavyo kwa utukufu wa jina lako, mfalme wa utukufu, Yesu Mwokozi wetu. Amen. In the name of Jesus, I welcome you this morning again. Let's continue. Tunamshukuru Mungu kwa vile ambavyo ametupa kuendelea tangu tulipoanza ujumbe huu na tunaendelea nao. Mungu ametupa neema ya kusonga mbele na tunaendelea kusonga mbele. Niseme hivi kwamba hatujuti kumtumikia Mungu, hatujuti kuendelea na huduma, hatujuti, tunasonga mbele. Haleluya sana. Hatujuti maana tunajua aliye mwajiri wetu Yesu Mwokozi aliye hai. Yes, tunajua soon anarudi. Yeah. Haleluya. Basi wacha tuendelee tena katika asubuhi ya leo. Kuna maneno ambayo ninayasikia moyoni mwangu. Bado kuna maneno ambayo ninayasikia moyoni mwangu katika ile kanuni ya tatu ama kipengele cha tatu naposema ufalme wako uje. Kuna maneno ambayo nasikia tuyasome hapa. Haleluya. Maneno fulani ambayo najua umezoea sana kuyasoma, lakini tuyasome tena katika jina la Yesu. Isaiah chapter 9 verses 6 to 7 there. And we will read from the two verses. Neno la Mungu linasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Ni kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanamume. Haleluya, haleluya. Na huyo mtoto ambaye tumepewa, huyo mtoto ambaye amezaliwa kwa ajili yetu, ndiye Yesu mwenyewe anayezungumzwa hapo. Amezaliwa ni kwa ajili yetu, special for us, si kwa sababu nyingine, no. Alizaliwa kwa ajili yetu, maalum kwa ajili yetu, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba lile kusudi la Mungu katika maisha yetu linatimia. Haleluya sana. So anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, hakuwa na shughuli nyingine. Nataka usikie ndugu yangu, hata wewe ambaye inawezekana bado hujapata neema ya kumpokea Yesu, nataka ujue kwamba Yesu hakuja duniani kwa ajili ya kundi fulani la watu, hakuja duniani kwa ajili ya kabila fulani, hakuja duniani kwa ajili ya familia fulani hivi, wala hakuja duniani kwa ajili ya jamii fulani ya watu wa mataifa fulani. Alikuja duniani kwa ajili ya wanadamu, alikuja duniani kwa ajili ya kile kilicho sura na mfano wa Mungu, kile ambacho kilifinyangwa na mkono wa Mungu, ambacho ni wewe na mimi. Alikuja duniani special kwa ajili yetu, alikuja kwa ajili yetu, tuhakuwa na shughuli nyingine, alikuja kwa ajili ya kutuokoa. So nataka ujue hivi kwamba hata kama bado hujampokea Yesu, lakini remember, Yesu alikuja kwa ajili yako, alizaliwa duniani kwa ajili yako, hana shughuli nyingine. Hakuja huku kuanzisha kampuni, hakuja kufungua taasisi fulani. Yes, Yesu hakuja kutengeneza kitu fulani, alikuja kwa ajili ya ukombozi, alikuja kwa ajili ya kukomboa wanadamu wamrudie Mungu, warudi ndani ya uwepo wa Mungu. Ndiyo kazi yake, ndicho kilichomleta. Hakuja kwa sababu nyingine yoyote, lakini kilichomleta Yesu duniani ni kwa ajili yetu. Anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa na tumepewa mtoto. Maana anasema tumepewa, yani ni kwa ajili yetu, special for us. Praise Jesus. Hallelujah.
Yes, for us a son has given. Yeah, for us a son has given. Tumepewa mtoto mwanamume. Lakini kitu nataka uanze kuona hapa ni hiki hapa. Haleluya sana. Haleluya. Haleluya. Anasema na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Haleluya sana. Yaani uweza wa kifalme uko mabegani mwake. So once anaingia kwenye maisha yako, once anaingia kwenye maisha yako, wakati tunapoingia kwenye maisha yako, kitu cha kwanza kitaonekana. Haleluya, haleluya, ni power, nguvu, uweza. Nguvu itaonekana, ile nguvu ya kifalme itaonekana. Oh, ufalme una mamlaka, ufalme unaamuru, mambo yanatokea. Kitu cha kwanza kitaonekana ni nguvu, itaonekana ndani yako. Rakandarabashiki rakapo. Nasema hivi, kitu cha kwanza kitaonekana, maana tumepewa mtoto mwanamume, anasema na uwezo wa kifalme wewe utakuwa wapi? Mabegani mwake. So when Jesus enters in your life, anapoingia kwenye maisha yako, kitu cha kwanza kinaonekana ni uweza wa nini? Wa kifalme. Uweza, kitu cha kwanza ni nguvu inaonekana, na ile nguvu imebeba mamlaka ndani yake. Haleluya, haleluya. Ile nguvu imebeba nini? Mamlaka. Yaani Yesu anapoingia, kwa niseme tena, Yesu anapoingia ndani yako, once ameingia, ile tu ameingia hivi, kitu cha kwanza kitadhihirika ni uweza. Na uweza sio wa kawaida, no, ni uweza wa kifalme utadhihirika. Ndio kitu cha kwanza kufanyaje? Kuonekana, ndio manifestation yake ya kwanza, maana uweza wa kifalme uko mabegani mwake. Atukuzwe Yesu Mwokozi. Haleluya. Kitu cha kwanza kitaonekana ni uweza, na uweza huu sio wa kawaida, ni wa kifalme, utakuwa mabegani mwake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wewe itaonekana uweza wa kifalme unapoingia ndani, kuna mambo yanapaswa kuondoka. Haleluya. Kwa kama ni uwezo wa kifalme, ni kusema hivi, anapoingia kitu cha kwanza anachofanya, ana take control. Yes, ana take control, total control of your life. Ana take control, anachukua uongozi, anachukua utawala wa maisha. Haleluya sana. Ndio maana anasema ombeni kwamba ufalme wako uje. Ufalme wako na uje. Maana yake tafuteni kutawaliwa naye. Hasa kitu cha kwanza, huyu mtoto ambaye tumepewa ambaye ni Yesu, cha kwanza anapokuja, kitu cha kwanza anasema ni nini? Uwezo wa kifalme ndio unaanza kuonekana. Maana yake utawala, ile nguvu ya utawala wa Mungu inaanza kudhihirika ndani yako, ambayo hii inakupelekea kwa baadhi ya mambo kuanza kuondoka ndani yako. Haleluya sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Haleluya zaidi sana. Uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Yaani hii ndio naipenda sana. Uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Kwa hiyo utakuwa unaingia ndani yako kwa utendaji. Yaani kuna utendaji wa kimungu unaanza kuonekana ndani yako. Kuna mambo yanaanza kudhihirika. Kwa maana kuna vitu vitakuwa vinaondolewa. Maana ule uweza sio wa kawaida, ni uweza ulio wa kifalme. Maana yake moja kwa moja tunaanza kuachana na utawala binafsi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema naye ataitwa jina lake, ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye jina lake ni Mshauri wa Ajabu. Ngoja, kabla hujaenda kushauriwa na marafiki zako, kabla hujaenda kushauriwa na mashoga zako, my sister, kabla hujaenda kule kukaa kwenye vijiwe, kabla hujaenda kutafuta wale wanaitwa psychological counselors, kabla hujaenda kuwatafuta hao, mtafute kwanza mshauri wa ajabu. Kaa naye chini, muulize maswali, anayo majibu. Maana yeye sio mshauri wa kawaida, no, ni mshauri wa ajabu. Anapotoa ushauri wake ni accurate, haupoteagi, haukoseagi wa ushauri wake. Yaani mshauri wa ajabu. Nasema hivi, kabla hujaenda kuuliza yule shoga yako kule, kumuuliza shoga, tufanyeje hapa, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, wajua mume wangu, kabla hujaenda kufanya hayo maswali Shoga yako, uliza kwanza mshauri wa ajabu, yeye atakupa ushauri na utashangaa kwamba kumbe hautahitaji ushauri wa shoga yako, hautahitaji ushauri wa brother yako, hautahitaji ushauri wa mama yako kwenye ndoa yako. Oh, unauhitaji ushauri wa Yesu aliye hai, maana yeye ni mshauri wa ajabu, sio wa kawaida. Shauri wa ajabu. Atukuzwe Yesu. Yeye ni mshauri wa ajabu sana. Hii ni kusema nini? Anapokuwepo ndani yako, akiingia ndani yako, akiingia ndani yako, hakunaga kupotea. Hakunaga kupotea. Ngoja niseme tena. Nasema hivi, akiwa ndani yako, kwa kuwa yeye ni mshauri wa ajabu, hakunaga kupotea. Hakuna kupotea. Kwa sababu gani? Unapoteaje? Na mshauri wa ajabu yuko hapa. Mshauri wa ajabu yupo. Yuko ndani yako. So ni wewe tu kumuuliza, baba hapa inakuaje? Bwana hapa inakuaje hapa? Hapa nafanyaje? Na atakupatia maelekezo. Sio kama unanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yes, ndio. Nasema Yesu asifiwe sana. Anatoa ushauri. Ni mshauri wa ajabu. Kwa ni kusema, kwa kuwa yeye ni mshauri wa ajabu, ni kusema hakunaga kupotea njia. Hakuna hiyo. Tuendelee. Kuna kitabu kingine natamani tusome asubuhi ya leo. Angalia. Mshauri wa ajabu. Tena Mungu mwenye nguvu. Sio tu wa kawaida. Anapoingia ndani, ni Mungu mwenye nguvu. Sio Mungu tu ili mradi Mungu. Ni Mungu mwenye nguvu. Might God. He is mighty. Yes, he is mighty. Kwa uweza wake utakuwa ndani yako total. Maana yeye ni mshauri wa ajabu, na si tu hivyo, anasema yeye ni Mungu mwenye nguvu akiwa ndani yako. Nothing is impossible. Everything will be possible in the name of Jesus, except sin. Sikiliza, tukiwa na Mungu kila kitu kinawezekana isipokuwa dhambi peke yake. Ukishakuwa na Yesu ndani yako, kila kitu kinawezekana isipokuwa dhambi peke yake. Hiyo tu ndio haiwezekani, lakini mambo mengine yote yanawezekana. Ni wewe hujataka yatokee, maana yuko mshauri wa ajabu ndani yako na yuko Mungu mwenye nguvu ndani yako, tena anao uweza wa kifalme huko mabegani mwake. Hakuna lisilowezekana, ni dhambi peke yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Badili mtazamo wako. Nasema badilisha mtazamo wako katika jina la Yesu. Haleluya sana. Sema utakuwa mabegani mwake. Tena anasema yeye ni baba wa milele, everlasting Father. Haleluya. He is an everlasting Father. Ni baba wa milele. Tunamuita baba duniani na tutamuita baba mbinguni. Yaani ni baba wa milele. Oh, unaona, sikiliza, kila mtu anaye baba katika jinsi ya mwili, anaye baba, lakini huyo baba kuna wakati anakufaga. Wacha niseme, nasema hivi, kila mtu ako na baba. Kila mtu ako na baba. Uko na baba, ndio, ni kweli. Lakini sikilize, huyo baba kuna wakati anakufaga. Maybe even yourself, you are a father. One day you will pass away. Your children needs an everlasting father. Yes, your children needs an everlasting father who cannot die, who cannot sick. He is an everlasting father. Hallelujah. Unamhitaji baba wa milele ambaye hakuna siku ataugua, hakuna siku atafariki. Unajua ukijivunia my father is a president, sawa, sijui nani, oh my nani, my sawa, your father is a minister. Yes, tumekubali ni minister kwenye wizara fulani, yeye ni waziri, ni kweli, ni baba yako ni waziri, ni kweli, lakini kumbuka one day atadedi. Hata kama wewe ungekuwa ni president of that nation, kuna siku utakufa. Siku utakufa, unawacha watoto wako na nani? Oh, they need an everlasting father. Hey! Huyo ambaye hakuna siku ataugua, hakuna siku anaenda retire, hakuna siku anachoka. Bwana Yesu asifiwe. Wanamhitaji huyo, Ndio maana nasema kubali utawala wake, ukubali utawala wake, kubali kutawaliwa na yeye. Mwokozi Yesu na asifiwe sana. Kubali kutawaliwa na yeye. Baba wa milele. Tena yeye ni mfalme wa amani, a prince of peace. He is a prince of peace. Akiwa ndani yako magomvi hakuna. Yeye ni mfalme wa amani. Anajua kutuliza mambo, anajua kurekebisha mambo, hasira zinatulizwa. Yeye ni mfalme wa amani. Jamani, Yesu na asifiwe sana. Yesu na asifiwe sana. Ule mstari wa 7 naomba tuuache. Kuna kitu kimoja hapa nasikia tukione. Kwenye Psalms. Psalms 32. Psalms 32. Zaburi ya 32. Tusome mstari wa 6 mpaka wa 8. Rakaposheketi riga diamando robo shaka. Hallelujah. Kuna jambo jema la pekee sana hapa. Thank you Holy Spirit for this wonderful morning. I thank you God. Hallelujah. Anasema kwa hiyo kila mtu mtawa akuombe wakati unapopatikana. Wacha haleluya. Sio kuomba tu ili mradi, no, ni wakati unapopatikana. Hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Ani, naomba hii niiache. Natamani kuizungumza lakini naomba niiache kwa sababu sio ujumbe wa leo. Haleluya sana sana. Ni nzuri sana. Mstari wa 8 sana. Hebu tuende pale kwenye mstari wa 8 kwa sababu ya muda wetu asubuhi ya leo. Neno la Mungu linasema, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ajabu sana. Hii ni ajabu sana. If you have Jesus, there is no dilemma, bro. Hakuna mahali pa kuchanganyikiwa. Hakuna mahali pa kuwa desperate. Hakuna mahali pa kutokuelewa. Yaani kama yupo ndani, hakuna mahali pa kuchanganyikiwa. Hakuna dilema. Hakuna. Haleluya sana. Anasema hivi. Sema mtu mtaua kuombe wakati unapopatikana. Sio ili mradi. Na hii itapelekea kwamba maji makuu yanapofurika hayatamfikia huyo mtu. Anasema yeye, anasema ndiwe sitara yangu, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu. Naomba nisome mstari wa 8. Nitakufundisha mimi. Mungu anazungumza hapa, anasema kazi yangu nitakayofanya mimi ya kwanza kabisa nitakufundisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Natamani tuwe na muda mzuri wa kuiangalia hii. Nitakufundisha. Kazi ya kwanza nitakayofanya mimi nitakufundisha. Wakati nakufundisha haitaishia hapo. Anasema nitakuonyesha. I will show a right way. Hallelujah. Nitakuonyesha njia utakayoiendea. Sitakuacha tu ili mradi. Anasema mimi nitafanya kazi ya kukufundisha. Na kazi ya pili nitakuonyesha nini? Njia. Anasema I will show you a right way to follow. Right, you are right way, I will show you a right way. Takuonyesha njia sahihi ya kuendea. Anasema njia utakayoendea. Anasema tena sitakuonyesha tu njia nikuache, no. Anasema nitakushauri. Haleluya. Tumoja aseme amen kwa jina la Yesu. Anasema nitakushauri. Oh, sitakuacha no. Kwenye kukuonyesha njia anasema ni kwanza ninakufundisha. Baada ya wewe kunielewa nitakuonyesha njia. Nikishakuonyesha njia ya kuiendea, anasema nitakuwa mshauri wako wakati wote kwenye hiyo njia, nitakuwa ninakushauri. Ndio maana anasema ombeni kwamba ufalme wako uje, maana akiwa mtawala atatuonyesha njia na atakuwa anatufuata, anatembea na sisi, anatushauri, anaenda na sisi. Anasema nitakuonyesha njia utakayoendea, tena anasema nitakushauri, na siishii hapo. Anasema I will be watching, nitakutazama kwa jicho langu. Where is dilemma there? Mahali unachanganyikiwa ni wapi? Yuko mshauri wa ajabu. Tena hapa yuko mwalimu wa pekee. Haleluya. Yuko Mungu mwenye nguvu ndani yako.
Ni wapi tunachanganyikiwa? Nakuuliza, yuko Mungu mwenye nguvu ndani yako. He is as an everlasting father. Yeye ni baba wa milele. Tena si hivyo tu, anasema ni Mungu mwenye nguvu, ni mshauri wa ajabu. Alafu tena sio hivyo tu, anasema mimi nitakufundisha. Yuko mwalimu wa ajabu hapa, anafundisha, anapomaliza kufundisha anasema nitakuonyesha njia utakayoendea. Na wakati nakuonyesha njia anasema siishie hatua hapo. Hapana, nitakushauri. Na kwenye kukushauri haitaishia hapo. No, jicho langu litakuwa linakutazama. Yesu asifiwe. Anasema jicho langu likikutazama. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize, umesumbuliwa na huyo mchumba wako. Hey, kila siku hivi vile, inawezekana hata amekuacha. Inawezekana ni kweli amekuacha, au alikuahidi kukuoa na wewe ukajiachia, umefanya dhambi, umezaa mtoto na amekutelekeza. Mtafute tu mshauri wa ajabu, mtafute tu baba wa milele, mtafute tu mwalimu asiyekuwa wa kawaida, mwalimu wa ajabu. Atakufundisha, atakushauri, atakuonyesha njia utakayoendea. Akikushauri na jicho lake litakuwa linakutazama. Usichanganyikiwe, dunia isikuchanganye. Mtafute mshauri wa ajabu, mtafute baba wa milele. Hata ana ushauri, ana mafundisho mazuri kwa ajili yako. Usichanganyikiwe na dunia, my sister, my brother, usichanganyikiwe. Umeamua kuingia kwenye mada ya kulevya kwa sababu maisha yanakuchanganya, haitakusaidia hiyo. Kitakachokusaidia, mtafute mshauri wa ajabu, mtafute baba wa milele, mtafute huyo Mungu mwenye nguvu, mtafute mfalme wa amani. Oh, mtafute mwalimu wa ajabu hapa, mtafute mshauri wa pekee. Oh, mtafute huyo, maana atakushauri na jicho lake litakuwa linakutazama. Yesu asifiwe. Usichanganywe na dunia, dunia isikuchanganye. Anayo majibu yote ya maswali unayojiuliza. Wacha nikwambie tena, Yesu anayo majibu yote. Narudia tena, Yesu anayo majibu yote ya maswali ulionayo. Maswali yote yaliyojaa moyoni yanakuchanganya, hata unafikiria ukajinyonge. No, muulize, anayo majibu. Anayo majibu. Yesu anayo majibu, anayo majibu. Narudia tena, umechanganyikiwa na maisha, ndoa imekuvuruga mpaka unataka kujinyonga. Ndoa imekuvuruga mpaka unataka kujinyonga. Huyo mtu mmekutana, yeye ni mkubwa, ana ndevu na wewe una maziwa kwa kifua yako. Umekutana naye ana maziwa kwa kifua yake na wewe una ndevu. Mmekutana mko watu wazima, au kuzaliwa pamoja na yeye. Kwani unachanganyikiwa? Muulize, maana yuko aliyemuumba huyo mtu, anajua namna ya majibu na namna ya kurekebisha. Usijinyonge, usinywe sumu. Hapana, usikimbie. Tulia kwa jina la Yesu. Yesu atusaidie sana. Takujiua kwa sababu ndoa imekuchanganya. Anasema hapa, mimi nitakushauri, nitakufundisha. Kwenye kukufundisha nitakuonyesha njia utakayoendea, na nikikuonyesha njia utakayoendea, anasema nitakushauri tena, na jicho langu litakuwa linakutazama. Anasema hivi, msiwe kama farasi wala nyumbu walio hawana akili, kwa matandiko ya lijamu na hatamu sharti kuwazuia hao na au hawatakukaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema msiwe kama farasi na nyumbu ambao wao hawanaga akili. Sasa usisubirie mpaka upatane na matatizo, usisubirie mpaka ukutane na shida ndio urudi kwa Mungu. No, mrudie Mungu wakati unakula mapaja ya kuku kwa meza yako. Mtafute Mungu wakati huo, wakati uko na raha yako. Mtafute Mungu wakati huo, maana usije tu wakati wa shida. Maana mpaka tatizo likupata ndio umjie. Kuwa na akili brother, mtafute Mungu wakati huu uko na raha, wakati uko kwenye ajira bado tafuta Mungu. Mkumbuke Mungu, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, wakati bado uko na nguvu, kabla hazijaja siku ambazo utasema sina furaha katika hizo, kabla hazijaja hizo siku mbaya zenye uchungu. Tafuta Mungu leo katika jina la Yesu. Let's pray this morning. Our Father in heaven, thank you for this time again this morning.
Our God, we thank you. Asante kwa sababu ya neema yako ya pekee. Katika jina la Yesu, jina lako kubwa mno na lenye nguvu, tunakushukuru sana kwa neema yako Bwana. Asante kwa kuzungumza nasi tena Bwana katika asubuhi ya leo. Mungu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, e Bwana wangu na Baba yangu, nimekuja kwako Mungu mtakatifu nikikushukuru sana kwa sababu ya neema yako Bwana wangu na Baba yangu katika asubuhi ya leo. Nakuomba Bwana, pokea sifa, utukufu, heshima na adhama katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ewe Bwana wangu na Baba yangu, ninakusihi Mungu mtakatifu, Bwana mabwana, katika jina la Yesu. Kuna kitu nasikia kukuambia ya kwamba usimtafute Mungu wakati wa shida, maana kuna watu ambao wakiona ni makukuru imepikwa nyumbani, ni ile chakula ngumu, ile githeri ndio imepikwa siku hiyo, ndio wanaamua, utasikia leo niko kwenye maombi. Unafunga kwa sababu kuna makukuru, lakini siku umepanga kufunga akapikwa kuku au akakutana na ofa, unagairi usifunge. Nisikilize, usifunge kwa sababu huna chakula, lakini funga utafute Mungu ukiwa na chakula, ukiwa na kila kitu, umeamua kumtafuta Mungu, atakukumbuka wakati uko na changamoto. In the name of Jesus. Tunakushukuru ya Baba yetu na Mungu wetu Bwana, tunaomba neema yako Mungu mtakatifu asubuhi ya leo Bwana, tunaomba kibali tena Mungu wetu na Baba yetu, kwamba Mungu mtakatifu ukatukubali mbele zako e Bwana Baba, ukatutengeneze Mfalme, ukatuunde e Bwana wangu, tukapate kuwa kile ambacho wewe unakitaka, tukapate kuwa kile ambacho wewe umekidhamiria, umekikusudia e Bwana. Ninakuomba Mungu mtakatifu, Bwana wangu na Baba yangu, ya kwamba ukatuonekanie Bwana katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, tunakusihi Bwana wangu na Baba yangu kwamba Bwana mabwana ukatuonekanie katika jina lenye mamlaka la Yesu aliye hai. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mwaminifu mtakatifu, Bwana wangu, ninakuomba sana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. E Bwana wangu na Baba yangu, ninakusihi Mungu mtakatifu, uwe pamoja nasi tena Bwana. Tunaomba ukatutengeneze Bwana vile upendavyo, utakavyo na uonavyo ni vyema. Baba, hivi ndivyo ukatutengeneze Mfalme, Bwana wangu na Baba yangu, ukainuliwe, ukatukuzwe, ukasifiwe kwa sababu ya maisha yetu e Bwana duniani, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. E mtakatifu.